Yes bana, mambo vipi? Jina langu naitwa Emmanuel Wilfred na hapa tupo kwenye viwanja vya CBE, viwanja vya basketball, na tukio linaloendelea hapa ni tukio la convocation, ambapo tukio hili litadumu ndani ya wiki nzima. Leo tuko mahali hapa kuangalia department mbalimbali au idara mbalimbali ndani ya chuo chetu cha biashara zinahusika kufanya nini, zinafanya kitu gani apart from vile vya darasani tunavyovifahamu. Na tutakuwa tunapita kwenye banda moja baada ya jingine. Banda la kwanza ambalo tutaanza nao ni banda hili hapa mbele yetu, tutapata kufahamu ni banda la nini, linahusika na vitu gani. E bana brother, habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Jina lako ni nani na hili ni banda la department gani?
Kwa majina naitwa Owen Mwambene. Hii ni banda la Department ya Metrology and Standardization.
Okay, katika banda lenu la metrology nyie mnahusika na nini, mnaweza mkasema kwa ufupi?
Sisi tunahusika na upimaji na viwango. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna kifaa ambacho kinapima udongo.
Okay.
Udongo tunapima madini yaliyopo katika udongo ili kuwasaidia wakulima wadogo wadogo wapate kujua kwamba udongo wao una madini kiasi gani ambayo yanaweza kuwasaidia mimea yao kukua vizuri. Mfano wa madini ambayo yanapatikana kwenye udongo ni phosphorus, nitrogen na potassium ambayo yanasaidia mazao kukua vizuri.
Hii teknolojia ambayo imebuniwa hii ni tayari imekwishaanza kutumika au ndiyo kwanza imeanza kugunduliwa?
Ndo kwanza imeanza kugunduliwa hapa sasa hivi.
Na waliogundua hii ni watu wa ndani au ni Watanzania au wanafunzi wa Kitanzania au ni watu ambao wametoka nje?
Ni wanafunzi wa hapa hapa Tanzania, wanafunzi wa metrology.
Okay. Na hii umesema imekwisha anza kutumika, si ndio? Ni product ambayo inawezekana sasa hivi, je, inaweza ikaanza kusambazwa kwa wakulima wakaanza kuitumia au bado pia inafanywa finishing ili iweze kusambazwa?
Ndiyo inaweza ikaanza kutumika kwa sababu hata madhara yake tunaweza tukayaona pale kwenye picha kwamba hiki kikikosekana ni kitu gani kinatokea kwenye hiyo mimea.
Okay, basi kwa kusema hivyo hao walikuwa ni metrology. Hilo ndio banda la metrology kama unavyoona, wana vitu mbalimbali, wana midhani, wana vitu vingine vingi vingi. Usiache kufika banda hili la metrology ili uweze kujionea fursa zilizopo ndani ya metrology department. Kwa kusema hivyo basi tutakwenda kwenye banda la pili ili kuweza kupata taarifa zingine kuhusiana na convocation inaendeleaje. Yes bana, tuko kwenye banda jingine kama tunavyoendelea kuona. Tumetoka kwenye banda la metrology, tumeingia kwenye banda jingine. Tunataka kufahamu zaidi kuhusiana na banda hili na kutaka kujua kwamba banda hili linajihusisha na vitu gani. Karibu basi mtazamaji uweze kujua banda hili linahusika na kitu gani. Mama, habari za saizi?
Salama.
Shikamoo.
Baba, mara.
Hili banda ni banda gani? Tungependa mtazamaji angetamani kufahamu ni banda gani na linahusika na vitu gani.
Banda hili linahusika na huduma inayotolewa. Kuna huduma kuu moja ambayo inatolewa katika banda hili. Huduma moja ambayo hiyo inayotolewa katika banda hili ni huduma ya elimu kwa wafanyabiashara, tunaita business clinic. Ni elimu inayotolewa kwa wafanyabiashara kuwapa elimu juu ya changamoto zozote wanazokutana nazo kibiashara, kutafuta masoko, lakini pia wanaweza wakatunza rekodi zao vipi, yani cash flow management inaweza ikafanyikaje, procedures za kurejista kampuni. Na ndio maana tunao wataalamu kutoka BRELA tumewalika kwa ajili ya kutoa elimu nzima kuanzia ya usajili wa kampuni mpaka uendeshaji wa.
Aha, hili ni banda ambalo linahusika na jinsi gani ya kumenta wafanyabiashara kuweza kuexcel kama alivyokuwa akieleza madam hapa. Na banda hili ni banda la BRELA kama tunavyoona hapo, BRELA wamekuwa displayed, na mtazamaji usiache kufika mahali hapa ili kuweza kufahamu taarifa zaidi kuhusiana na BRELA. Unataka kufungua kampuni, unaanzaje, process zinakuwaje, unaweza ukafika mahali hapa kwenye banda hili ili uweze kupata taarifa kama hizo. Lakini tunaendelea bado hatujamaliza, tunaendelea na banda jingine ili tuweze kufahamu zaidi. Mtazamaji usiondoke, baki na mimi ili uweze kujua zaidi.
Mara chache sana.
Yes, bana, tuko kwenye banda jingine tena hapa. Banda ambalo tutatambulishwa kwamba ni banda linahusika na nini, ni banda ambalo lina fursa gani, tutapata kufahamu hapa. Basi ungana na mimi kuweza kujua ni kitu gani kinaendelea hapa. Mama za saizi?
Salama, habari.
Salama. Tulitaka kufahamu kuhusiana na banda lenu kwa ufupi, ni banda la idara gani au ni banda linahusika na nini, ili mtazamaji aweze kufahamu moja kwa moja.
Tunahusika na procurement. Sisi ni watu wa ununuzi, tunahusika na manunuzi, lakini tunatoa elimu pia kuhusiana na namna ambavyo kama supplier anaweza akawa competitive kwenye upande wa bidding procedures. Yes.
Hili ni banda la procurement. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kufanya ununuzi wa product mbalimbali, standards zinakuwaje, zile processes zinakuwaje, wanafanyaje issues za tendering na vitu vingine, unaweza ukafika mahali hapa ili uweze kufahamu kwamba hawa watu wa procure wanafanyaje kazi. Kwa hiyo mtazamaji, usiache kufika mahali hapa ili kuweza kuona banda hili la procurement na watu wakiwa wanaendelea kupata huduma hapa mbalimbali. Namuona rafiki yangu Masudi pale, nashukuru sana na kuona ndugu yangu, na tunaendelea, tuko sambamba. Mtazamaji usiondoke, tunaendelea sehemu nyingine tena. Karibu kwenye banda jingine. Yes, tuko kwenye banda jingine. Hii tunaona kabisa mtazamaji, kama unavyoona product inayoendelea hapo ni banda la manyamnyam. Ehe. Hili ni banda la manyamnyam. Na kama unavyoona mtazamaji, banda ambalo tunaendelea kuliangalia hapa mbele yetu ni banda husika la manyamnyam. Kwa hiyo pia utakapofika maeneo haya ya viwanja vya Sibeso, viwanja hivi vya basketball karibu na ofisi za ya rais pale, basi utaweza kupata kuona utapata kuona mabanda mbalimbali, lakini sehemu ambayo watakuwa wanatoa huduma ya chakula ni banda hili. Madam hapa atajitambulisha kwa ufupi kujua kwamba anafanya nini, ana product gani, na tunaona product zinauzika zimeisha. Tunaamini kwamba biashara sio mbaya kwa upande wake. Madam, habari yako?
Nzuri.
Watu wataka kufahamu kwamba wewe ni madam nani, lakini pia kama una cheo pia ni cheo gani?
Okay, kwa majina naitwa Shamsa Nazir Hussein, nasoma accountancy diploma ya mwaka wa kwanza. Mimi ni naibu waziri wa External Affairs. Okay, hapa nilipo ninauza products kutoka Sheraton Cafe. Hii hapa tunauza donuts, kebab, cutlets, yani vitafunio tofauti.
Naam.
Okay, tunauza kwa affordable price. Na kuna sehemu kabisa yetu husika inaitwa Sheraton Cafe, iko Namanga. Unaweza pale ukaenda ukaona, ukamuonesha yani our contacts, our names na kila kitu pale, nenda kaangalia uzumi, nani kuko vizuri kabisa.
Ya madam, tunaona products mbalimbali, tunataka kufahamu kwamba je, kuna wengine wanaweza wasione wakafikiri kama ni products ambazo labda wewe unanunua kutoka sehemu fulani. Wanataka kufahamu je, hizi ni handmade kwako kabisa au unaona kuwa unafanya purchasing ya hivi vitu?
Hapana, hizi ni handmade kabisa, nimezifanya mimi mwenyewe, ni amazing na ni taste, mwah, mashallah.
Na kwa ufupi, product zipi ambazo zipo hapo? Product gani ni kwa ambazo zilikuwa naona zingine zimekwisha?
Okay, yeah, hapa sasa hivi zingine zimeisha, watu wamezipenda sana. Kulikuwepo kachori, kababu, kulikuwepo na donuts, kulikuwepo na mini pizza, lakini zilizobaki sasa hivi kama mnaona hapa zimebaki tu donuts za kiasi. Mini pizza tunauza 600, donuts tunauza 600, kachori tunauza 300 na kababu tunauza 600, affordable prices kabisa.
Akimaliza kwa kusema hivyo, Shamsa anasema kwamba tunauza kwa bei ya Kitanzania. Tunaenda kwenye banda jingine tena. Kama unavyoona, tunakaribia kwenye banda jingine. Wakati tunaingia kwenye banda jingine, tunataka kuona kwamba shughuli gani inaendelea, na tutakao kukutana nao ndio tutakao wauliza kuhusiana na banda husika. Sawa, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana.
Kwa ufupi, watu ambao labda kufahamu watazamaji, jina lako labda kwa ufupi ni nani, labda na cheo pia ingekuwa vizuri zaidi.
Mimi ni mkufunzi naitwa Ndingo Mwakyusa.
Naam. Naam.
Bwana.
Tunaona zoezi la convocation linaendelea na leo ikiwa siku ya pili toka limeanza. Mtazamaji anataka kufahamu, pengine yule ambaye bado hajafika kwenye kiwanja hivi kutembelea, anataka kufahamu zaidi kwamba je, kuna fursa gani akifika mahali hapa atazipata, au kuna vitu gani ambavyo vinatakiwa vinamfanya yeye aweze kufika mahali hapa ili aweze kuvipata. Wewe kama mkufunzi unaweza ukamwambia nini mtazamaji ambaye bado hajafika maeneo haya?
Kwa kweli kwanza nasema wamechelewa. Tungependa waje kwa wingi ili waone ubunifu wa vijana wetu, waone namna ambavyo vijana wetu wamepata elimu ya biashara na namna ambavyo wanaweza wakaifanyia kazi.
Naam.
Kumekuwa na ubunifu wa hali ya juu, vijana wanafanya sasa ujasiriamali kwa vitendo, vijana wameweza kuziona fursa kama unavyoona hapa ni kijana wetu, yeye anajihusisha na mambo ya kompyuta, hizi ni used computer na anaziuza, anazitoa nje, anaziuza hapa, lakini pia anatoa elimu namna ya kuzitumia.
Naam. Naam.
Kama unavyoona tumekuwa na wajasiriamali huko wa mambo ya chakula, tumekuwa na wajasiriamali wa mambo ya tuna wajasiriamali kule wa mambo ya artists kwa maana ya artists kwa maana ya sanaa mbalimbali.
Wachoraji, sanaa mbalimbali. Naam.
Tumekuwa na wajasiriamali wengi kwa kweli, na kuna modo nyingi wengine wanazionyesha. Kwa hiyo tungependa waje waone namna ambavyo vijana wetu wanafanya vizuri. Kwa hiyo ndio hayo.
Asante. Akimaliza hivyo mkufunzi Mr. Mwakyusa Kwamba wale waliokupo nyumbani wasikawie kwa sababu bado hawajachelewa, ndio kwanza siku ya pili ya maonyesho, na wakati huu bado tunaendelea kupata demonstration kutoka kwa dada ambaye tumemkuta kwenye banda mahali hapa. Anaweza akajitambulisha kwa ufupi, lakini na cheo chake pia anaweza akakitambulisha kwa ufupi. Jina lako, samahani, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Obadia. Ndiye waziri mwenye dhamana ya wanawake, jinsia pamoja na watu wenye ulemavu.
Tungependa kufahamu kwa sababu tumefika pia hatujafahamu kwamba hili banda tulilofika ni banda la nini, au ni banda la kina nani, au ni la idara gani. Tungependa kufahamu kwamba ni idara gani, maana nimesikia pale kuna kiongozi na hapa kuna kiongozi. Nataka kufahamu hili ni banda la nini?
Kwanza kabisa hili ni banda ambalo tumemsapoti kijana kuweka hapa pisi zake, lakini hili ni banda mahususi kabisa kwa ajili ya Gender Club. Mapema sana mnamo mwaka huu mwezi wa 7 tulizindua club ambayo inaitwa Gender Club hapa chuoni, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa hiyo club. Klabu hii inalenga kuwasaidia wanafunzi ambao wanapata matatizo wakiwa ndani ya chuo, kwa maana ya kwamba kunyanyasika kijinsia. Kwa mfano mtu amepata shida na mwalimu, masuala kama hayo, nadhani mnanielewa.
Naam.
Kwa hiyo sasa klabu hii inadili na both genders, kwamba mwanaume anaweza kudiscriminatiwa au mwanamke anaweza kufanyia kitu chochote cha kinyama. Kwa hiyo sisi mtu kama huyo anakuja kwetu na tutafuata kanuni na taratibu na tutamsaidia na atasoma kwa amani kabisa. Yes.
Biashara umesema kuhusiana na Gender Club na mmeonyesha kwamba mna nia dhati kabisa kupigana vita na matatizo haya ya kijinsia ambayo wamekuwa na toka serikali ya mama ameingia, amekuwa kwa kiasi kikubwa anajitahidi sana kuepusha kuondoa ile hali ya ukatili wa kijinsia. Na nyie kama chuo mmeonyesha jitihada zenu za dhati kuonyesha kabisa kwamba mnataka kupambana na ukatili wa kijinsia. Na kwa kusema hivyo tungetamani kufahamu, tunaona upungufu bado wa watu mahali hapa, hasa watu ambao wenye ulemavu. Sijajua kwamba mmewaempower kiasi gani ili waweze pia nao kunyanyuka, tuone kwamba na wao wanafika mahali wanasimama, kwamba wana ujasiri wa kusimama sehemu na kufanya biashara. Sijajua ni kwamba leo kwa sababu ni bado ndo tukio linaendelea au inakuwaje utaratibu.
Na of course kwamba jana kulikuwa kuna changamoto ya mvua, lakini leo ndo banda limefunguliwa rasmi. Kwa hiyo kuanzia kesho watu kama hao tutakuwa tunawapokea, hata sasa hivi tunawapokea. Kwa hiyo mtu yoyote hapa tutaweka bango kubwa kabisa kwamba inasema kwamba hapa ndio sehemu ya Gender Club. Kwa hiyo watu watakuja kwa wingi, na imani watakuja kwa wingi sana. Na tunao wengi sana hapa chuoni. Yes.
Asante. Akimaliza hivyo waziri mwenye dhamana ya wanawake, jinsia na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa mkubwa kabisa Madam Obadia. Basi tunaendelea kwenye banda jingine ili tuweze kufahamu hili ni banda la nini, linahusika na vitu gani. Tunaweza tukafahamu kutoka mahali hapa. Naomba tuongee na brother pale, maana tunaona hapa kuna mtu anahudumiwa na mteja. Brother, habari yako?
Nzuri nzuri, karibuni.
Asante. Watu wanapenda kufahamu au watazamaji wanaokuangalia wanataka kufahamu labda jina lako kwa ufupi, labda na kitu unachokifanya au cheo ambacho ulichonacho ili waweze kufahamu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Erasto James. Karibuni hili banda letu la IT inaitwa Department of Mathematics and ICT.
Naam.
Yes, hapa tunajihusisha na habari ya mifumo na teknolojia kwa ujumla. Na hapa unavyoona mbele yetu tunazo project tofauti tofauti.
Naam.
Tuna project ya smart meter ambayo hii mita ni aina ya mita ya maji inaitwa prepaid.
Yeah, prepaid.
Prepaid it means hizi kwa mfano tunazoziona kuna mita hizi ambazo tunazitumia majumbani kwa sasa ni zile ambazo unamuona mtu wa idarani anakuja anasoma, alafu ndo anakupa token ya kwamba umetumia kiwango kiasi kadhaa cha maji, ambayo hiyo hapo tumeona kuna mgogoro mkubwa sana kati ya customers pamoja na idara, watu wa idara husika.
Anasoma ya kiwango kiasi ya. Na idara ya.
Kwa hiyo kama hapa IT wa CBE tukaja na solution ya kwamba kwa nini tusitengeneze mfumo ambao utakaoweza kumrahisisha mteja na pamoja na idara husika.
Naam. Naam.
Na hii ni mita ya maji ambayo ni tofauti na ile ambayo inayotumika kwa sasa, ile ya manual. Hii ni kama mita ya luku ya umeme. Hii kiwango cha maji unachonunua ndicho unachokitumia.
Kwa hii inamwezesha mtu kwamba anajua kiasi ambacho amekitumia na kiasi ambacho anatakiwa kulipia.
Ndio.
Na hii imetengenezwa kabisa hapa hapa Tanzania na Watanzania, au imetoka au ni idea ambayo kidogo tumeiclip nje?
Hapana. Hii tumeanzishia hapa hapa, na hii ideas nilitoa kipindi fulani, nilienda kufanya field Manyara.
Naam.
Nilienda kufanya field kwenye idara ya maji BAWASA.
Naam.
Pale tulikuwa tunafanya kazi ya kwenda kusoma mita za maji majumbani kwa watu. So nikaja na ideas Kwa nini nisitumie IT yangu au teknolojia yangu kutatua tatizo hili kwa watu wa idara ya maji?
Naam.
Just ndo nikaja na hii idea ya kwamba mtu kiwango cha maji anachonunua ndicho anachotumia.
Yes. Hii ni umesema ni mashine ambayo imebuniwa Kitanzania. Kwa hiyo tayari teknolojia hii inaweza kuanza kutumika kuuzwa au bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa finishing ili iweze kuwa published?
Yes, kwa sasa hivi imeisha, ni teknolojia, tumepeleka ideas kwa viongozi, wamesema wako tayari, wanataka kuanza kuitumia, lakini bado haijabe published kuanza kutumika, iko bado na.
Okay, asante sana. Tumetoka kwenye banda hilo la department hii ya Mathematics and ICT na tunakuwa tunamaliza kwa kusema kwamba karibu sana kwenye viwanja hivi uweze kuona banda hili ambalo utajifunza vitu vingi. Kuna project nyingi naziona ziko mezani, na japokuwa kuna zingine ambazo hatujapata maelekezo yake, lakini naamini utakapokuja hutaacha kupata products za kujua na elimu zaidi. Lakini tunapoingia kwenye banda jingine tunaweza tukatamani kujua wanahusika na nini na banda la husika na nini. Mtazamaji, kama unavyoona, dada, habari yako?
Nzuri.
Tungependa kufahamu majina yako kwa ufupi, lakini pia na banda hili linahusika na nini au bidhaa gani ambazo mtazamaji anaweza akaja na akazipata.
Naitwa Philippine Charles, nasoma Bachelor 3 Accountants, ila mimi ni mteja hapa. Yeah.
Oh, kumbe ni mteja. Ah, okay, kwamba ni mteja nawe umekuja kupata vitu vyako vili vitatu.
Yeah, ni kweli nimekuja kununua hereni hapa kwa rafiki yangu hivyo.
Lakini pia wewe kwa sababu mpaka umeweza kufika hapa, unaweza ukamwambia mtu ambaye yuko nyumbani kwamba wewe mpaka kimekushawishi kuja, manake products zinaonekana ziko quality. Unaweza ukamwambia nini yule mtu ambaye hajafika kwenye banda hili akashawishika kufika mahali hapa? Unaweza ukamwambia nini ili aweze kushawishika kuja mahali hapa?
Kikubwa ni kujua uniqueness of product. Lazima ujue kwamba kitu gani ambacho unakihitaji kwenye product ambayo unaitaka. Let's say unahitaji gauni.
Naam.
Unahitaji nini kwenye ile gauni? Yaani sio kununua tu gauni, umeona? Lazima kuna details in it. Details in the product. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tunadeal nacho.
Naam.
Mimi mwenyewe ni mjasiriamali, najihusisha na uuzaji wa mitandio, cosmetics, hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo najua product, quality yake. Yaani sinunui tu product kama yani kupurchase tu, hapana. Kuna vitu naviangalia ili kununua product. Kwa hiyo ndio kitu ambacho namshauri mtu yoyote aje kwenye mabanda yetu aangalie uniqueness of our product. We are not only selling products, we are selling uniqueness, quality, hivyo.
Akisema hivyo mteja kutoka kwenye banda hili anasema kwamba they are not selling only product, lakini wanauza experience. Kwa hiyo when you come and buy things here, you are buying an experience, kitu ambacho utaendelea kudumu nacho, kitu ambacho utaendelea kukaa nacho. Banda hili ambao kama unavyoona kuna batiki na vitu mbalimbali ambavyo bado vimeendelea kuwa displayed. Pia tunaweza tukamuuliza dada mwingine kuweza kufahamu kwamba banda hili lina nini na pia linahusika na nini. Dada, habari yako?
Salama, habari.
Salama. Wanaotaka watazamaji wanaokuangalia wanatamani kufahamu kwamba majina yako, lakini pia wanatamani kujua labda banda hili linahusika na nini au wakija hapa watapata vitu gani?
Kwenye hili banda, kwanza majina yangu naitwa Winnie Dennis. Kwenye hili banda letu kuna vitu vya culture things. Tumebezi kwenye culture haswa. Tuna bidhaa, kuna mikoba hii, kuna hii lafu na velvet, kuna eleni hizi za culture na kuna vibanio hapa tunauza na keyholder.
Naam. Na kwa mteja ambaye yuko nyumbani, naona kuna bidhaa mbalimbali kama umesema, kuna culture, kuna batiki naziona, kuna vitu ambavyo viko displayed na naamini kwamba hivi ni bidhaa za Kitanzania ambazo zimetengenezwa na wajasiriamali wa ndani, si ndio?
Kuna vitenge, magauni. Ndio.
Na unamwambia nini sasa yule anayeangalia sasa hivi kwamba cha kumfanya kama yupo nyumbani basi aweze kufika mahali hapa, lakini kama yuko mahali hapa na hajafika mahali hapa, unamwambia nini mtazamaji kuweza kujua kwamba analazimika kufika mahali hapa?
Aha, analazimika kufika mahali hapa kwa sababu bidhaa zinazouza hapa swasa zina ubora wake tofauti hata unaponunua huko mitaani, yani mpaka tuko hapa tunaonesha na maisha zina ubora wake mkubwa sana.
Naam, naam.
Umeona? Kwa hiyo mimi cha kuambia wanunuzi au wateja wasogee karibu hapa wanunue bidhaa zetu nzuri, zina ubora, hazina si ukachukua kitambaa labda kikachuja kanini, hamna hitilafu kama hizo.
Akisema hivyo dada kutoka kwenye banda hili ambalo linaonyesha lina mambo ya culture. Tumeweza kuona hapo products mbalimbali na watu wengine wako tayari, wakati tunaona wanaendelea ku purchase nanili products mbalimbali. Basi tunatoka tunaingia kwenye banda jingine kuweza kufahamu zaidi kwamba kuna kitu gani na tutakao wakuta tutuelezea kwamba banda lao linahusika na vitu gani na vitu gani vinaendelea katika banda husika. Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante sana. Mtazamaji anayekuangalia anatamani kufahamu majina yako, lakini pia kufahamu kwamba yupo kwenye banda gani na linahusika na nini.
Kwa majina naitwa Martha Kennedy Kilagi, nasoma Bachelor in Accountancy and Taxation mwaka wa pili, na banda letu hapa ni banda la Department ya Accountancy, linahusika na mambo mawili. Jambo la kwanza linahusika na klabu ya tax ambayo iko hapa chuoni kwetu inaitwa CBETA, yani CBE Tax Association. Pia klabu ya pili ambayo iko chini ya department hii ni ACFE ambayo ni klabu inahusika na masuala ya fraud and corruption.
Naam, tunaweza tukamwambia kwa kifupi tu, kwa kifupi mtazamaji anayeangalia kwamba afahamu kwamba CBETA ina misingi gani au inamaanisha nini, lakini apart from hiyo kama alivyosema ACFE, mtu aweze kufahamu kwa kifupi, yule ambaye yuko nyumbani anatamani kufika mahali hapa au ambaye yuko around hapa lakini bado hajafika, kwa kifupi unaweza kumwambia nini kuhusiana na CBETA na ACFE?
CBETA ni klabu ambayo imeanzishwa chuoni kwa ajili ya kutoa elimu juu ya mlipa kodi, kwa sababu sisi ndio walipa kodi wenyewe. Kwa hiyo inahitaji kutoa elimu juu ya haki na wajibu wa mlipa kodi na afanye nini pale ambapo anapodhulumiwa kodi yake au anapodhulumiwa haki yake. Alafu pia tunakuwa na maafisa kutoka TRA ndio wanakuja kutupa sisi elimu hiyo na kutuelewesha tuweze kujua jinsi ya kulipa kodi na kulitumikia taifa. Kwa upande wa klabu ya ACFE ambayo ni Fraud and Corruption, yenyewe inahusika kutoa elimu juu ya nini mtu afanye pale ambapo anaona amefanyiwa rushwa au ameomba rushwa au ni vitu gani, hatua gani achukue, kwa sababu kuna mengi yanaendelea vyuoni. Unakuta labda mtu lecturer anakutaka, anaona yani anakusumbua hivyo, unashindwa kuelewa ufanyeje, anakuonea. Kwa hiyo ACFE inampa mtu mwangaza afanye nini na achukue hatua gani ili kuweza kupata haki yake.
Au unaweza kutukumbusha tena majina yako umesema?
Naitwa Martha Kennedy Kilagi.
Basi akimaliza hivyo dada Martha Kennedy kutoka kwenye banda hili ambalo liko chini ya accounts ambao wako chini ya CBETA lakini pia na ACFE Association of Certified Fraud Examiners. Basi tunaendelea mtazamaji, bado tunaendelea na banda jingine ambalo liko mbele yetu, na banda ambalo tutalikuta mbele yetu ndio tutakalotaka kuzungumza tuweze kujua banda hili linahusika na nini, ni banda ambalo lina products za kina nani au liko chini ya idara gani? Njoo, njoo. Tuko na dada hapa. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina yako, jina lako ni nani? Lakini pia nataka nikufahamu, tumefika kwenye banda hili, hili ni banda la kina nani au liko chini ya idara gani?
Kwa majina naitwa Hope Matthew. Hili ni banda liko chini ya idara ya Marketing Management.
Banda ambalo liko chini ya marketing management. Sasa kwenye marketing hapa tunafahamu kuna vitu vingi. Najua marketers wenyewe ndio kampuni wenyewe kabisa. Sasa tunataka tufahamu vitu vingi kwamba tunaona kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimekuwa displayed hapa. Tunatamani kufahamu hizi ni bidhaa za idara au ni za wanafunzi ambao wako chini ya idara, vitu kama hivyo natamani kufahamu kwamba je, vinavyoendelea hapa ni vitu gani?
Okay. Hapa kama unavyoona kwamba kuna bidhaa. Bidhaa hizi ni za wanafunzi ambao wako chini ya idara. Kuna culture pale, kuna mtu anatengeneza cake, kuna mtu anafanya photographing. Kwa mimi binafsi nafanya mambo ya crisps na popcorn, na wale wanafanya popcorn pia. Karibuni.
Yes. Tunaona products ambazo zinaendelea hapa na tumeona kwenye banda hili la marketing mambo yanaendelea, lakini pia tunatamani kufahamu je, kuna tumetoka kwenye banda la accounts tumesikia kwamba wana chama cha wanafunzi kinaitwa CBETA. Je, kwenye marketing mna kitu kama hicho?
Yes, kipo kinaitwa Kobema.
Kobema ambayo kwa kirefu chake ni nini?
Mnakaribishwa. CBE Marketing Association.
CB Marketing Association. Okay, sasa na hiyo pia na nyewe kwa kifupi inakuwaje? Ni nini au mtu ambaye hajajiunga na kikosi kama hiyo anapata kitu gani?
Okay, kwa mtu ambaye anataka kujiunga na kikundi chetu, atajaza hii form ambayo atalipia kwa shilingi 5,000 per semester. Semester nzima akilipa ile 5,000 anafanyiwa kila kitu.
Okay, akisema hivyo dada Hope kutoka banda hili la marketing, akielezea kuhusiana na fomu hizo ambazo zinaweza kupatikana kwa mwanafunzi na anavyoweza kujiunga na Kobema. Basi tunaendelea na banda jingine ili kuweza kupata moja mbili tatu ili tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavipata sisi kama wanafunzi wa chuo cha biashara. Tuko kwenye banda jingine, banda jingine ambalo tutaingia hapa tutapata kuelewa kwamba ni banda ambayo inahusika na nini, lakini pia ni banda ambalo linaendelea na vitu gani. Madam, habari?
Salama, karibu.
Asante. Watu wanaokuangalia, watazamaji wanaokuangalia wanatamani kufahamu jina lako kwa ufupi, lakini apart from jina lako kwa ufupi, lakini pia wanatamani kujua na banda hili linahusika na nini.
Karibu. Naitwa Kalistina Tarimo. Nipo hapa kwenye banda la library. Banda letu linahusika na kutoa huduma zote za library. Tunafanya online resources, institution repository, tunafundisha, tunatoa training ya online resources na hizi reference zote service za huduma kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Kwa hiyo mwanafunzi ambaye labda ameshindwa kufika mahali hapa au hajafika au ameogopa kufika mahali hapa, labda pengine ameona sura ambazo anazifahamu, anaweza akasema kwamba labda ameshindwa kufika mahali hapa. Kuona mshauri nini yule ambaye hajafika mahali hapa kwamba akija kuna kitu gani ambacho atakipata cha extra?
Tunamshauri asogee kwenye banda letu, tutamuelekeza utaratibu wa library na jinsi gani tunatoa huduma zetu. Kama kuna maswali anayo anashindwa kujua ni jinsi gani atasearch apate material, tupo hapo kwa ajili yake kwa kumuelekeza.
Basi akimaliza kwa kusema hivyo, na banda unaloliona hilo ni banda la management kabisa, watu wa library wameliandaa banda hili ambalo linahusika na utoaji huduma wa kuhusiana na watu wanaodili na maktaba zetu za hapa chuoni. Basi tunapoendelea kwenye banda jingine, mtazamaji usiache kuwepo na sisi kwa sababu tunataka kujua kuhusiana na banda hili na tunataka kufahamu kwamba linahusika na nini. Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Jina lako kwa ufupi, lakini pia mtazamaji anatamani kujua kwamba na banda hili ni banda ambalo linahusika na vitu gani?
Okay, karibu. Hili banda linahusika na utunzaji wa nywele natural. Kwa hiyo tuna product kwa ajili ya nywele natural. Karibuni.
Ni products zinazodili na nywele natural tu. Kwa hiyo wale wadada ambao wanataka kujifunza nywele natural zinakuwaje na vitu gani, wasiache kujongea mali hapa.
Ndiyo, lakini pia hata watu wenye nywele ambazo sio natural tunawashauri, kuna baadhi ya product wanaweza wakatumia, lakini pia sisi tuna saluni, sio product tu. I mean kwamba ni kampuni ambayo inashughulika na product pamoja na saluni.
Okay, na sisi kwa sisi ambao ni wanaume, products zetu vipi? Kwa maana wanaume wengi kiasi kikubwa sana sio watu ambao tunapenda kutumia kuweka dawa. Kuna wale ambao, je, na sisi wanaume tunaruhusiwa kutumia products zenu?
Ndiyo, hata kwa wanaume kuna baadhi ya product wanaweza wakatumia kwa ajili ya utunzaji wa nywele zao. Kuna baadhi ya watu wanapenda kusuka pia tunasuka kwa upande wa wanaume, lakini pia kuna product kwa ajili ya kupaka tu nywele ziweze kuendelea kukua vizuri na kushaini vizuri kwa upande wa wanaume. Lakini pia tuna product ambazo wanaweza kutumia kwa ngozi ya mwili. I mean ni mafuta ya maji, unaweza kutumia, ni mazuri na yanasaidia kufanya nywele na ngozi inakuwa na moisture nzuri.
Okay, na unaweza kutukumbusha tena mwisho jina lako ulisema kuwa?
Okay, kwa jina naitwa Elizabeth.
Elizabeth. Basi dada Elizabeth akimaliza kwa kusema hivyo, tunatoka tunaenda kumalizana na banda jingine ambalo tulipita mara ya kwanza hatukupata huduma. Tunataka tufahamu, tuweze kujua kwamba banda hili linahusika na vitu gani. Na hapa namuona mkurugenzi mkubwa kabisa kutoka taasisi ya alumni hapa CBE, Mheshimiwa Abbas, habari yako?
Salama tu, kwema boss.
Kwema. Mtazamaji ambaye hakufahamu anahitaji kujua majina yako mawili au matatu kwa ukamilifu. Jina lako unaweza kuitwa nani, lakini pia na cheo chako ili aweze kufahamu.
Okay, mi naitwa Abbas Mabewa, ni katibu Secretary General for CBE Alumni Association, katibu wa umoja wa wahitimu wa chuo cha elimu ya biashara. Yeah.
Kuna mtu ambaye anaweza kaa anaangalia, mtazamaji anayeangalia ambaye aidha yeye ni muhitimu, lakini apart from muhitimu kuna yule ambaye ni mwanafunzi anakaribia kumaliza, yuko mwaka wa tatu, anataka kujua kwamba alumni mnapata faida gani anapoingia au anapoingia kwenye chama chenu kuna faida gani anazipata. Kwa ufupi unaweza ukamwambia nini?
Of course, kama Alumni Association tunazo opportunities nyingi kwa hawa recent graduates na old graduates. Tunazo program nyingi ikiwemo mojawapo ya job internship program opportunities tuko nazo katika platform zetu, lakini pia tunazo career development, mentorship and coaching programs, program nyingi ambazo zina katika kuwaendeleza kiprofessional watu wahitimu wa chuo cha elimu ya biashara pamoja na wahitimu wengine Katika moja ya program zetu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo sisi tunawahakikishia wahitimu wa sasa na wa zamani kwamba tuna nafasi nyingi ambazo zinawahusu katika kujiendeleza kiprofessional. Either if you're looking for the internship or opportunities katika idara zote za kibiashara, yani business managers, procurement officers, marketers na watu na kozi nyingine ambazo watu wametengenezwa huko. Kwa hiyo tunazo opportunities katika kuwaendeleza katika field hizo. Yeah.
Akisema hivyo Mheshimiwa Abbas, huyu ni kiongozi wa wahitimu, watu ambao wamemaliza alumni kutokea CBE. Sasa tuko hapa mtazamaji, na tunakushauri tu wewe ambaye upo mahali hapa, namuona ndugu yangu anapokuja, anapokaribia, tuweze kupata naye kujua moja mbili tatu kuhusiana na nini anajihusisha na kitu gani ambacho anaendelea nacho. Mheshimiwa, habari yako, kwa faida ya mtazamaji ambaye afahamu jina lako kwa ufupi, lakini pia unajihusisha na kitu gani?
Kwa majina naitwa Imani Ibrahim Amulike. Mimi ni rais wa AIESEC in IFM ambayo ina branches zake hapa CBE, DIT, TIA.
Mheshimiwa Rais, naweza nikasema hivyo. Mheshimiwa Rais, mtu anatamani kufahamu, yule mtazamaji anayeangalia anatamani kufahamu kwa ufupi AIESEC ni nini, lakini pia faida gani anayoipata yule ambaye hajaweza kufika kwenye viwanja hivi, kitu gani kimtoe huko kimlete kuja kwenye banda lako ili aweze kujua faida gani, yani kuna faida gani ambayo akiipata kwa haraka anaweza akamvuta chap aweze kufika mahali hapo.
Okay, AIESEC kwa ufupi tu, international organization ambayo ina deal sana sana na kuwezesha vijana kupata karama au ujuzi wa uongozi. Tunajua kwamba vijana wengi, I mean, katika ulimwengu wa sasa hivi kiongozi au kuwa na karama ya kiongozi ndio inaweza ni chachu ya kila kitu sana katika maendeleo. Kwa mtu akiwa na ile ujuzi wa kuweza kuongoza au ujuzi wa uongozi, itamsaidia mwenyewe pia kujiongoza binafsi kwenye maisha yake, kwenye na hata jamii pia inayomzunguka. So AIESEC inampatia kijana hizo skills kama vile project management, mambo ya confidence building, mambo ya effective communication skills, mambo ya kuandaa proposal and everything, vile practical experiences ambazo kijana anahitajika kwa dunia sasa hivi kuweza kuzipata, AIESEC inamwezesha kuweza kuzipata hivyo vitu.
Mheshimiwa Imani akimaliza hivyo kwa kusema kwamba skills zote ambazo zinaweza kijana anatakiwa kuacquire katika 21st century zinatakiwa, ambazo kijana anatakiwa kuwa nazo, ukifika AIESEC utakuwa umeweza kumaliza na utakuwa umeweza kusaidiwa. Mheshimiwa, una jambo lolote la mwisho kuweza kuwahusia mtazamaji yule ambaye anaangalia?
Okay, kwa kijana yoyote, mwanachuo specifically, sasa hivi tupo kwenye time ya recruitment, yani tunasajili watu. Kwa mwanachuo yoyote, uwe CBE, TIA, IFM, karibu sana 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 AIESEC. Tembelea katika ukurasa wa Instagram AIESEC at IFM, utakuta pale, na namba zangu za simu ni 0688 853677. Tumia message ukiwa na wito wa kujoin AIESEC, nami nitakukaribisha. Karibu sana.
Akisema hivyo Mheshimiwa Imani, rais wa taasisi hii ya AIESEC IFM ambayo ina operate CBE, DIT na TIA, akisema kwamba karibu sana kwa sababu kuna faida ambazo utazipata. Mtazamaji, mpaka wakati mwingine tena, wakati huu ndio tunakwenda kuhitimisha, lakini kuhitimisha leo ndiyo kufungua kipindi kijacho. Convocation inaendelea ambayo imekwisha anza toka siku ya jana Jumatatu, lakini itakuendelea mpaka Ijumaa. Kwa mtazamaji uko ulipo, usiache kufika katika viwanja hivi ili uweze kuona mabanda yamejiandaaje na yana products zipi ambazo wanazitoa. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.